Leo tunaendelea na somo letu katika uzalishaji wa miche ya mitiki au mti wa mtiki. Okay, tukiendelea lesson ya pili ni kwamba katika maeneo ya kitaluni huwa kuna activities. Kama tulivyoona, activity ya kwanza ilikuwa ni pre-germination treatment ya seed zetu ambazo ni za mtiki. Kwa sasa tunakuja kwenye uchanganyaji wa udongo. Ili tuweze kupata kiriba chetu hiki na tuweze kuzalisha mche wa mtiki, kwa sababu mche wa mtiki ukishakuwa kitaluni hauhitaji sana mbolea, hauhitaji mbolea. Unayohitaji zaidi ni maji na management ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa maandalizi ya udongo ili usije ukahitaji mbolea huwa ni kama ifuatavyo. Hapa tuna aina tatu unazoziona hapa. First of all tuna forest soil hii hapa, kama unavyoona ni udongo mweusi, ambayo hii forest soil kama ulivyoona hapa una component zake ambayo una decomposed organic matter. Tunapozungumzia forest soil, huu ni udongo ambao unakwenda kuchimbwa kwenye misitu. It means kwamba pale kwenye misitu tayari kumesha kuwa na decomposition ya majani na baadhi ya matawi ya miti. Mwisho wa siku udongo wetu unakuwa una rangi hii nyeusi unavyoiona hapa. Kwa hiyo most of forest soil lazima uwe una organic matter ya kutosha kutokana na ile decomposition ya majani na baadhi ya matawi ya miti. Kwa hiyo huu udongo ni suitable katika kuanzisha kitalu cha miti kwa kutumia hizi pot. Component ya pili ya pot mixture tuna cow manure. Hii ni mbolea ya ng'ombe, ambayo hii mbolea ya ng'ombe tutakayoitumia sisi hapa ni ile mbolea ambayo tunasema imeshapoa, yani imekaa takriban miaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo hata ile process ya kuzalisha joto ikiwa inajifertilize imeshakwisha. Kwa hiyo hata tukichanganya humu na udongo hakuna mechanism yoyote ya uzalishaji wa joto ili kuweza kuunguza ile mizizi. Hii hapa ni cow manure kama unavyoona. Na component ya tatu ya soil pot mixture ni sands. Sisi tumechukulia mfano wa sands, japo unaweza ukatumia rice bag, zile pumba za mchele unaweza ukazitumia zile pale. Na tukija tukiangalia hapa katika hizi composition tumeona kwamba forest soil, hii forest soil component zake ina decomposed organic matter, pia organic matter ambayo ina improve soil structure katika hii forest soil. Pia hii forest soil ina nutrient ambazo ni macro and fauna for circulating hiyo nini hii nutrient inayopatikana kwenye hii forest soil. Pia tukija kwenye cow manure, nayo tukumbuke mbolea ya kinyesi cha ng'ombe kimechanganyika pia na organic matter ambazo ni kile chakula inachokula na pia ina provide zile nutrient. Na ya tatu kuna sand au rice bag. Hii sand ina improve soil structure. Kama tunavyojua, tukichukua huu mchanganyo wa hivi vitu vitatu, mchanga huwa haunaga virutubisho. Yaani mchanga kama mchanga huu huwa hauna virutubisho. Yenye virutubisho ni hizi component mbili, lakini mchanga huwa una space. Yaani maana yake wenyewe haupo compact. Yaani una space ambayo hii space yake sasa ita improve soil structure ambayo itasababisha retention of water and nutrient, pia soil aeration. Maana yake kama haupo compact utaruhusu hewa kiasi kuweza kuingia kwenye mche wetu ili uweze tunasema uweze kufanya hata ule upumuaji. Yaani maana yake hewa itakuwa inaingia, pia penetration ya maji kuingia kwenye udongo itakuwa ni very simple. Pia kitu kingine ita improve soil structure, maana yake hii itasaidia ile drainage system ya mizizi kuweza kupenya kwenda kutafuta chakula. Lakini sasa udongo ukiwa uko very compact, it means kwamba hata uwezo wa hii mizizi kuweza kupenetrate kutafuta zile macro na micronutrient utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo sasa unavyotengeneza hichi kiriba chako, hizi component ni essential kwa kazi hizi tulizoziona hapa. Namna tunavyoweza kuchanganya udongo wetu huu. Hii tumechukua sample tu, lakini kama ukiwa field it means kwamba unazalisha large quantity ya seedlings. Hivyo basi kuna ratio ambazo inabidi uzitumie kwa niaba ya kuweza kuchanganya udongo wako katika kitalu. Ratio hizo inaweza ikawa ni 3, 2, 1 au ikawa ni 5, 3, 2. Nini maana ya hizi ratio? Hizi ratio tunazozungumzia ni kwamba unaweza ukatumia aidha toroli kwenye nasari yako au ukatumia roli, zile gari zile roli zile tipa zile. Sasa kama umetumia toroli tatu, hizi ni za forest soil. Forest soil. Kwa hiyo lazima utumie toroli mbili za manure, inaweza ikawa ya ng'ombe au ya mbuzi, na mwisho wake utakuja utachukua rice bag au mchanga toroli moja, mchanga wako hapa. Kwa ndiyo maana ya hizi ratio tunazozungumzia. Kwa ukitumia hizi ratio wewe mwenyewe utakuja kuona udongo huu forest soil utaonekana kwa kiasi chake, hii mbolea itaonekana kwa kiasi chake, na huu mchanga pia utaonekana kwa kiasi chake. Pia vile vile hata ukitumia roli, kama una roli tatu za forest soil, utatumia roli mbili za mbolea na utatumia roli moja ya mchanga au rice bag. Ndiyo maana ya kusema ratio. Mtu anaweza kukuuliza tunatumia ratio ipi kuweza kuchanganya udongo ili tuweze kuzalisha miche yetu aidha ya matunda au ya mtiki. This time tunazungumzia kuhusiana na mtiki. Pia tukisema ratio hii hapa, labda unahitaji kuzalisha viriba vingi, ukitumia roli tano ama toroli tano za forest soil, utatumia roli au toroli tatu za cow manure au mbolea ya mbuzi. Pia utatumia toroli mbili au roli mbili za mchanga au ile rice bag. Utatumia hizo component kuweza kutengeneza kiriba chako. Baada ya hapo uta fill the soil into the pots, utajaza kiriba chako, kitakuwa kiko hivi compact, ambapo hata ukiinua hakiwezi kujiachia. Huku chini hakijazibwa, kiko wazi, lakini kwa sababu ya kujaza vizuri kitashikamana na utaweza kupanda mbegu zako hapa. Utakimwagia maji kabla ya kuweza kupanda. Kipindi unapomwagia maji unatengeneza ile compactness ya hii mixture yako, ambapo humu bila kusahau tumesema kuna hizo asilimia za forest soil, tuna asilimia za manure na tuna asilimia za sand au mchanga tuseme hivyo. Hapa ni mbolea na hii ni forest soil. Kwa hiyo zikishachanganyika humu, maana yake utaweka maji yako. Baada ya kuwa umemwagilia, ndio utachukua mbegu zako na kuweza kuzipanda. Na mbegu huwa tunapanda mbili mbili, japo mtiki kama mtiki kwenye hii punje moja huwa ina vilea vitatu. Yaani hii mbegu moja inaweza ikatoa tatu. Hii moja ukiipasua hapa ina viini vitatu. Kwa hiyo ila tunapanda mbili for emergency. Ikitokea zimeota sita, utafanya pricking out, yani maana yake utaziprick out na kwenda kuziprick in kwenye viriba ambavyo havijabahatika kuweza kuota hizo mbegu. Nafikiri kipengele cha pili cha maandalizi ya udongo ili kuweza kupanda miche yetu kitakuwa kimeeleweka kwa kiasi chake, kuanzia aina za component hizi aina tatu za potting mixture ambao ni forest soil, cow manure na sand au rice bag, na kila mojawapo tumeona ina kazi zake. Kwa hiyo hii ndio miongoni mwa component za pot mixture ambazo tumeshazielezea na kila mojawapo tumeona kazi yake. Na huo ndio mwisho wa hichi kipengele chetu cha pili katika swala zima la uzalishaji wa miche ya mitiki mpaka kufikia hatua ya uvunaji.